Hamjambo watazamaji na karibu katika kipindi cha watoto, nami mwalimu wenu Cynthia.
Tamara Joy.
David Ariero. Masha Nazlin.
Natumai sisi sote tutapata kuelimika kutokana na hadithi zetu. Karibuni sana. Haya, karibu katika hadithi ya leo, na hadithi ya leo tunaipata katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa kwanza hadi ya pili. Na hiyo hadithi inaongea kuhusu hukumu. Na kabla tujaanza hadithi, tungependa mmoja wetu atuombee. Nani atatuombea? Haya.
Malaika mlinzi wangu mnilinde katika hatari zote za roho na za mwili. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship and the Holy Spirit with us now and forevermore. Amen.
Amen. Huyu ametuombea vizuri, si ndio? Haya. Tukianza hadithi tunaongea kuhusu mama ambaye alisafiri. Na tukisafiri mara nyingi sisi huwa tunatumia nini?
Ndege.
Ndege,
Gari.
gari, gari ya moshi.
Gari ya moshi.
Lakini kwa siku ya leo tunataka kuongea kuhusu mama ambaye alisafiri kutumia gari. Na hakuwa anasafiri akienda mbali, alikuwa akisafiri akienda karibu. Na aliposhuka mkoba wake ulipata kuanguka. Nani anafahamu mkoba? Unafahamu mkoba? Haya, mara nyingi mkoba hubeba nini?
Maji.
Pesa.
Pesa,
Maji ya kunywa.
maji ya kunywa,
Maji.
maji. Sasa mara nyingi mkoba hubeba maji, mkoba hubeba pesa, na kuna vitu vingi hupatikana katika mkoba. Mwingine anasema mama yake hubeba mkoba. Mamako hubeba nini kwenye mkoba?
Maji.
Maji peke yake. Haya, sasa huyu mama alipata kuangusha mkoba wake na hakuhisi ya kwamba aliangusha mkoba. Na kuna hao vijana wa kurandaranda mtaani, mmoja wao alipata kuokota. Nani anafahamu hao vijana wa kurandaranda? Haya, mara nyingi wao huitwa nani?
Chokora.
Mara nyingi huitwa nani?
Chokora.
Chokora. Sasa huyu chokora alipata kufanya nini? Kuokota mkoba huyo. Na mara nyingi tukisikia hadithi za chokora, akiokota kitu chako atakupa?
La.
La, akiokota mali yako mara nyingi huwa hawapeani kwa wenyewe. Lakini siku hiyo huyu kijana wa kurandaranda mtaani alikuwa yule wa roho nzuri, alikuwa yule aliyetii. Alianza kumkimbiza huyu mama, alikuwa nakimbia ili afanye nini? Ampe mkoba wake. Lakini huyu mama alipoona huyu chokora akimfuata, na yeye pia alifanya nini? Alizidi mbio, anazidi mbio, anazidi. Na huyu kijana alimwambia, mama, naomba usimame. Mama hakuwa anataka kufanya nini? Kumsikia, sababu alikuwa amefanya nini? Ameogopa. Sasa huyu kijana alipomfikia huyu mama alipata kuogopa na akafanya nini? Akapiga mayowe. Huwa wanapiga mayowe aje? Wanapiga mayowe aje? Nani amejua kupiga mayowe? Haya, anapiga mayowe aje?
Ui.
Kwa nguvu, anapiga mayowe aje?
Ui.
Uwi. Na mara nyingi huwa watu wakisikia mayowe wanafanya nini? Inamaanisha ni usaidizi anataka. Sasa huyu mama aliita usaidizi na watu wakaja wengi na wakafanya nini? Wakaanza kumpiga huyu kijana. Lakini huyu kijana alimsihi, mama, naomba unifanye nini? Unisikize. Naomba unisikize. Mimi si adui wako. Lakini huyu mama hakufanya nini? Hakumsikiza.
Sikiza.
Alipiga mawe, nisaidieni, nisaidieni. Sasa hao watu pia wanafanya nini? Wanamgonga, wanamgonga, wanamgonga. Lakini mara nyingi hawa chokora wenzao wanapendana. Kupendana, wakamfuata yule mwenzao. Kufika wakasema, mbona mnampiga? Simsikize. Haya, ndio mmoja wao akasema, msikize kwanza, ndio baadaye mfanye nini? Mpige. Sasa akaulizwa na kijana, mbona ulikuwa ukimfuata huyu mama? Kijana akasema, huyu mama alishuka kwenye gari na bahati mbaya akaangusha mkoba wake. Kuangusha mkoba, mimi nikaokota na nilikuwa nikimfuata ili nimpe mkoba wake. Lakini hakutaka kunisikiza. Nilimsihi anisikize na hakutaka kunisikiza. Sasa mama naye akaaibika, akaanza kusema, woi pole, woi pole, sikujua. Lakini huyu kijana akamwambia, na nilikusihi unifanye nini? Unisikize, na hukunisikiza. Haya, bahati mbaya walimpiga wakamuumiza. Na huyu wenzao walimwambia, huyu kijana akifa damu yake itakuwa nini mkononi mwako, kwa vile ni wewe ulifanya watu wampige. Na huyu mama akasema, naomba radhi, sikujua. Lakini bahati mbaya yule kijana alipigwa vibaya na aliaga dunia hiyo siku. Papo hapo mahali ambapo alikuwa amepigwa, alipata kufanya nini? Alipata kufa. Huyu mama alibaki akiwa amehuzunika. Alitembea, ilibidi aende kwa kituo cha polisi ili aandike nini? Aandike sababu ya huyo kijana kufanya nini? Kupigwa. Kutokana na hapo tunaambiwa ya kwamba sisi kama wanadamu, sisi kama watoto hatufai kufanya nini? Kuhukumu mtu. Tunafaa tumsikize kwanza. Huyu mama angemsikiza huyu kijana, je, angepigwa? Angepigwa?
Hapana.
Angepigwa?
Hapana.
Hangepigwa. Masha angepigwa?
La hasha.
La hasha, hangepigwa. Kwa hivyo tuna somo ya kwamba tusiwe wepesi wa kuhukumu watu. Tusiwe wepesi wa kuhukumu watu.
Watu.
Naomba mbarikiwe na hayo, na natumai sisi sote tumesoma ya kwamba siku nyingine hatutafanya nini? Hatutahukumu watu.
Watu.
Masha, tuombe.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen.